Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kama kawaida tunaendelea na darasa letu mara tu baada ya sala ya magharibi, tukiwa hapa msikitini kwa Kipogo, na tunaendelea na kitabu chetu kinachoitwa Sifatul Jannati wan Nar, tukiondokea ukurasa namba 37. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Mlango wetu wa leo ni babu jamali saqil huri laini, ni mlango utakaotubainishia uzuri wa muundi wa hurul aini, uzuri wa muundi wa hurul aini. Hapa duniani tunadanganyika, sijui mguu wake ni mguu wa bia, sijui wa nini, lakini hamna chochote, hamna lolote. Umefahamiana eh? Ile inakuwa ni mifano iliyoletwa kwetu na haikutakikana idhihirishwe kwa mwanamke, lakini kama ndio umeona mguu wa mwanamke umependezesha, haufikirii hata asilimia ile moja kutokana na uzuri wa muundi wa hurul aini. Nimesema malengo ni kuisoma pepo ilivyo na wakazi wake kwa muhtasari kupitia zile hadithi zilizokuwa na nguvu na kuziacha nyingi ambazo ziko daraja la chini. Jamalu saqil huril aini, uzuri wa muundi wa hurul aini. Tutakuwa tuna hadithi mbili kwenye mlango huu. Hadithi ya kwanza, an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, awwalu zumratin, kundi la mwanzo, tadkhulu aljannata, litakaloingia peponi, min ummati, katika umma wangu, kaanna wujuhahum dhauul qamari, kama kwamba zile nyuso zao ni mwangaza wa mwezi. Tena mwezi gani huo? Lailatul Badri, wa siku ile ya vita vya Badri ambavyo vilipiganwa usiku pia, na mwezi ukawa ni mkali kuliko hata mchana. Yani ikawa watu wanaona kuliko hata mchana. Tumefahamiana eh? Hili ndilo kundi la mwanzo litakaloingia peponi katika umma huu, nyuso zao zitakuwa zinang'ara kama mwezi ule wa Lailatul Badri, siku viliopiganwa vita hivyo, mwezi ulikuwa ni mkali usiku na vikawa vinaendelea. Allahumma ja'alna minhum. Wazumratu thania, na kundi la pili, ala launi ahsana kaukabin, zitakuwa juu ya uzuri wa nyota nzuri, duriyi, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni. Nyota zile zinazidiana ukubwa na mwangaza wake. Kwa hiyo kundi la pili litakuwa linang'ara kwa uzuri wa nyota ile yenye mwangaza mkali kule mbinguni, kwa maana zitashuka kiwango kidogo, lakini bado ni watu wazuri. Wazumratu thania, na kundi la pili, ala launi ahsana kaukabin, zitakuwa juu ya rangi ya nyota nzuri, yani yenye kung'ara vizuri, duriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni. Ala launi, zitakuwa juu ya rangi, ahsana kaukabin, ya nyota nzuri, duriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni. Likulli rajulin, ana kila mtu, minhum, katika hao watu wa peponi, zaujatani, wake wawili, min alhuri alaini, katika mahurul aini. Hadithi zimethibiti nyingi kiasi ambacho wanazuoni wamekuwa na maneno mengi, tumefahamiana kuhusu wake atakaopewa muumini peponi. Kwanza na tuisome hadithi hii halafu tuisome na hiyo ya pili, halafu tueleze yale mengine yaliyojiri ambayo hapa hayakutajwa na mukhtasari wa kauli za wanazuoni juu ya hilo. Likulli rajulin, ana kila mwanamme, minhum, katika hao watu wa peponi, zaujatani, wake wawili, min alhuri alaini, katika mahurul aini. Tutafafanua tutakapomaliza hadithi ya pili. Ala kulli zaujatin, juu ya kila mke, sab'una hullatan, ana mapambo 70. Ile nguo yake ile ina vitambaa vingapi? 70. Ala kulli zaujatin, juu ya kila mke, sab'una hullatan, ana mapambo 70. Yura mukhu suqihima, huonekanwa ubongo wa muundi wa miundi miwili hiyo, min warai luhumiha, kwa nyuma ya nyama yake, wa hulaliha wa hulalihima, na mapambo ya miwili hiyo. Amevaa nguo huyo, umefahamiana, lakini ule muundi wake unavyong'ara utafikiria uko nje ya nguo. Hiyo design hamjapatapo kuiona au mnasemaje? Yura, huonekana, mukhu suqihima, ubongo wa miundi miwili hiyo, min warai luhumihima, kwa nyuma ya nyama za miguu miwili hiyo, wa hulalihima, na kwa nyuma ya mapambo ya miwili hiyo. Hiyo hali hata ukiitia kwenye sura haiji, kwa sababu hujaona na duniani haipo. Tumefahamiana eh? Ni kuonesha huo ni ushindi ambao huwezi ukafananisha. Maana mtu akivaa nguo, umefahamiana, yawezekana ukaona rangi yake kwa wepesi wa nguo, lakini ule muundi kwamba ndio unang'ara kwa ndani kiasi hicho, uone ule ubongo wake huoni. Umefahamiana eh? Na kama ni nguo kweli ina vitambaa 70, alafu ule mng'aro wake utokeze kwa nje, si kirahisi. Umefahamiana eh? Kama yura sharabu al-ahmaru, kama kinavyoonekana kinywaji chekundu, fi zujajati, katika chupa, au fi zujajati, katika kioo, albaidhai, cheupe. Angalia tu hata zile juisi za kawaida kwenye mahoteli, si unaona kwa nje, au gilasi, kikombe kilichokuwa ni cheupe kiingizwa ile juisi, si unaiona kwa nje rangi yake? Ni mfano huo. Kama yura sharabu al-ahmaru, kama kinavyoonekanwa kinywaji chekundu, fi zujajati albaidai, katika kioo cheupe, ndivyo utakavyokuwa unang'ara ule muundi wa hurul aini mpaka unaona ule ubongo wake ulivyo, lakini na nguo zote alizovaa, lakini unajitokeza kwa nje. Tumefahamiana eh? Yani namna alivyopambika, basi mwangaza wake unaona kama hana nguo hivi. Rawahu Tabrani, amepokea hadithi hiyo Imamu Tabrani wal Baihaqi na Imamu al-Baihaqi. Hadithi ya pili, wa ana Abi Huraira, na hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amiradhi ya Mwenyezi Mungu, kala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani shike juu yake, inna awwala zumratin, hakika kundi la mwanzo, tadkhulul jannata, litakaloingia peponi, ala surati alqamari, litakuwa liko kwenye sura ya mwezi, lailatul badri, wa usiku ule uliopiganwa vita vya Badri. Wallati taliha, na lile linalofuatia la pili lo, ala awdai kaukabin, litakuwa linang'ara zaidi kuliko nyota, duriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni huko juu. Wallati taliha, na lile linalolifuatia hilo, ala adwai kaukabin, litakuwa linang'ara zaidi kuliko nyota, duriyin, yenye kutoa mwangaza, fi samai, mbinguni. Likulli mri'in, ana kila mtu, minhum, katika hao watu wa peponi, zaujatani thnatani, wake wawili. Yura, huonekana, mukhu suqihima, ubongo wa miundi miwili hiyo, min warai lahmi, kwa nyuma ya nyama. Wama fil jannati a'zabun, na katika pepo hakuna mtu mjane, kwamba labda akaweko mwanamme hana mke au mke hana mume, kitu hichi hakuna, kwa sababu starehe haitokamilia. Tumefahamiana eh? Kwa sababu starehe haito nini, haitokamilia. Ili ikamilike starehe ya mwanadamu, kwa vile ni balighe, basi awe na mume au awe na mke. Kama ni mke awe na mume, kama ni mume basi awe na mke.
Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Sasa tunakuja kwenye ufafanuzi kuhusiana na wake. Wanazuoni wengi wametafsiri kila mmoja katika hao watu wa peponi wanawake wawili, hiki ni kiwango cha chini. Wake wawili hawa ni katika wake wa kidunia. Hadithi ya kwanza hapo tumeona ni katika mahurul aini, lakini zimethibiti hadithi kwamba watu wa peponi wataozeshwa mahurul aini 72. Na maana kiwango kilichotajwa hapa ni kile cha chini, tumefahamiana eh? Lakini wake wa kidunia ataozeshwa wawili tofauti nini, mbali ya wale wake zake atakaokuwa kaingia nao peponi, ataozeshwa wawili, lakini inaonyeshea ni kiwango cha chini, kwa sababu zipo hadithi nyingi, pamoja na kuwa nguvu zake ni ndogo, ataozeshwa mtu peponi wake waliokuwa ni bikra, hawakuwahi kuolewa huku, ataozeshwa na wengine ambao watakuwa wataumbwa upya, lakini duniani ndo walikuwa ni wake. Halafu wataozeshwa mahuru laini ambao hajawagusa kabla yake mtu yoyote. Hadithi hizi zipo nyingi, ilikuwa mchana naangalia ni mlolongo wa maelezo, lakini mwisho wa kauli wakasema wanazuoni wengi katika fatwa, kinachoonekana kwamba hakuna kiwango maalumu cha mahuru laini, bali mtu ataozeshwa kwa mujibu wa amali zake zilivyo, kwa sababu wengine watafika 500. Na dalili wameitoa, kuna hadithi itakuja kwamba mtu atapewa nguvu za maingilio yao na malaji manywaji ya watu 100, na kila siku atawaingilia wanawake wengi. Tutakujaona kwenye hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo hadithi zimekuwa ni nyingi, lakini ala kulli hali lililosemwa na wengi kwamba kwa wake wa kidunia kiwango cha kuanzia tena ndo kichache ni mtu atakayeozeshwa wake wawili wa kidunia. Mahurul aini hawana idadi maalum, na zipo zinazoonyesha ataozeshwa mabikra na wajane na mahurul aini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ikhtilafu ipo kubwa. Kwa hiyo asije kaona mtu mbona wake wawili wawili, hao ni wa peponi na wewe ndio umekosa, lakini mahurul aini utakuwa unao wengi na watumishi wengi, tutaona uko mbele. Sisi tujitahidi, inshallah tutakwenda kuona. Na kwa vile Mungu atawauliza watu wa peponi, hal ralaitum, mmesharidhika? Basi ili mtu aridhike wake awe ana wengi, mnasema ndio umepewa wake wawili tu, huna wengine, utasema umeridhika wewe? Wenzako wana wengi. Kwa hiyo Mungu atawaridhisha waja wake. Kwa hiyo sisi tufanye amali tu inshallah. Hapa tunasikia sikia, kuona iko huko, na vyovyote utakavyosikia, hujasikia kitu, siku utakayoona utakuwa kama hukusikia kitu. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at, ndani ya pepo kuna mambo ambayo sikio halijawahi kusikia, siku ya kuona atakuwa kama hakusikia kitu, wala hakuna jicho ambalo ndo litakuwa limeona kile ambacho pengine limekasikia huku, ataona vitu vya ziada kama hakusikia kitu. Tumefahamiana eh? Haya, Jamalu sadri huril aini, uzuri wa kifua cha hurul aini. Umefahamiana eh? Mwanamke yote tisa, lakini na uzuri wake uko kifuani. Umefahamiana eh? Jamalu sadri huril aini, uzuri wa kifua cha hurul aini. Qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wakawaiba, na wanawake, yani watu wa peponi watapewa wanawake. Wakawaiba, na wanawake wenye matiti yaliyosimama, atraba, waliohirimu moja na waume zao, watakuweko peponi. Wakawaiba, na wanawake wenye matiti yaliyosimama, hayataki sidiria ya kimaumbile. Atraba, waliohirimu moja na waume zao. Na kwa nini wawe hirimu moja na waume zao? Peponi hakuna huzuni. Peponi hakuna nini? Huzuni. Sasa ingelikuweko tofauti ya maumbile, yule mrefu, yule mfupi, yule mnene, yule mwembamba, ingelikuwa watu bado wako duniani, hamna sema. Lakini peponi hakuna huzuni, ulivyo wewe ndo alivyo nani? Mkeo. Wakawaiba, na wanawake wenye matiti yaliyosimama, atraba, walio hirimu moja na waume zao. Ina maana hiyo ndiyo wasfu, yani uzuri wa vifua vyao viko hivyo. Waqad wasafahunna Allahu, hakika amewasifu hao Mwenyezi Mungu wanawake wa peponi, azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, biannahunna, kwamba hakika hao kawaibu, ni wenye matiti yaliyosimama. Wa huwa jamu kaibi, na hii kawaibu ni wingi wa neno kaibi. Kaibi ni kitu kilichosimama. Hata tutaelezwa hapo mbele, acha kwanza tuende. Wa huwa, na hiyo kawaibu jamu kaibi ni wingi wa neno kaibi. Kaibi ni mufradi, kawaibu ni jamii. Waqad wasafahunna Allahu, na hakika amewasifu hao Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu, biannahunna kawaibu, kwamba hakika hao ni wenye matiti yaliyosimama. Wa huwa jamu kaibi, na hiyo kawaibu ni wingi wa neno kaib. Kaib ni kitu kilichoinuka. Wahiya almar'atu allati, na huyo kaibu huyo ni mwanamke ambaye kad tak'ubu thadiyuha, hakika matiti yake yamesimama. Tumefahamiana eh? Sio yale ya zumari, yamesimama. Tumefahamiana eh? Wastadara, na yamefanya duara. Walam yatadalla ila asfala, wala hayaja shukia chini. Hayajashukia nini? Chini. Bali baraza, yamedhihiri, yametoka hivi kwenye kifua. Wadhahara, na yakadhihiri, kalkaabi, kama kaabu, kifundo cha mguu, kiangalie hicho, haina mguu wako mdogo. Umefahamia na usiku. Sasa basi itakuwa hawana kitu. Imeitwa kaabu, kifundo hicho cha mguu, si kikawaida kimekuja nje. Sasa kila mguu wako ukiwa mkubwa, maana yake ndo kinatoka toka wapi? Nje tu. Wa hadha akmalu, na huu ndio ukamilifu, ma yakunu fi jamali sadri, unaokuwa kwenye uzuri wa kifua. Tumefahamiana eh? Wa hadha, na huu upi huo ni hii kudhihiri Hiyo hiyo hali matiti ya mwanamke kwenye kifua ni yakawa madogo. Akmalu ma yakunu fi jamali sadri, ni ukamilifu wa vile kinavyokuwa kifua. Wa hadha, na hii min ahsani khalqi nisai, ni katika umbile zuri la wanawake kuwa matiti ni madogo. Wa huwa mulazimu lisinni shababi, na hali hiyo ina lazim kuwa katika miaka ya ujana. Wari hao makusudio yake watakuwa na sifa ya ujari. Tumefahamiana eh? Watakuwa na sifa gani? Ya ujari, si yale yaliyolala. Tumefahamiana eh? Ya ujari. Na hali hiyo ni hali inayovutia. Tumefahamiana, inavutia tu. Ukiweka hapa, ukivuta tu basi karuka mtu, au sio? Mshanifahamu? Bado wewe ulikuwa uangaliwe namna hiyo. Ikiwepo ina maana ukiweka hapa, ukivuta kama pumzi, huyo mtu kokote aliko kaja huko. Tumefahamiana eh? Sio yale ya zubari, hata ukipiga pupu, tumefahamiana, hashtuki mtu. Ina maana hivyo ni vitu tu, ukijaribu tu basi karuka mtu kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo huo ndo uzuri wa kifua cha hurul aini. Waqad wasafahunna Allahu, hakika amewasifu hao Mwenyezi Mungu azza wa jalla, bi annahunna kawaibu, kwamba hakika hao ni wenye matiti yaliyosimama. Wa huwa jamu kaibin, na hii kawaibu ni wingi wa neno kaibu. Na kaibu maana yake nini? Wa hiya almar'atu allati, na huyo ni mwanamke ambaye kad tak'ubu thadiyuha, yamesimama matiti yake, wastadara, na yakafanya duara, walam yatadalla ila asfala, wala hayajashukia chini. Tumefahamiana eh? Hayajashukia chini. Unafikiria kwenye kichwa chako. Tumefahamiana eh? Bali baraza yamedhihiri, yani yametoka nje, wa dhahara, na yakadhihiri, kalkaabi, kama kaabu. Kaabu ni hicho kifundo cha mguu. Tumefahamiana eh? Hujapatapo kukiona kikainama hicho, kama si bahati mbaya ya maumbile. Tumefahamiana. Kwa hiyo kadiri ya kuwa mguu wako ungelikuwa mnene kama nini, basi na hicho kifundo ningelikuwa nacho kimekuwa kikubwa. Sasa kwa vile wanawake wa peponi ni dhira 60, basi ndo hali iko hivyo. Tumefahamiana kiasi, labda tuseme ile dafu la kitamli, umbile lile labda tunakisia, wallahu ala. Tumefahamiana eh? Dafu lile la kitamli. Sawa, ndo vile vile wewe fikiria, ndo mfano huo huo tu. Lile zuri lile lilikuwa lina nini, basi fikiria itakuwa kama hivi. Mungu ndo atakuwa anajua zaidi, lakini tukikisia ukubwa wa hawa watu na ndo hivyo vitu vya kuchomoza, basi labda kama dafu la kitamli. Wa hadha akmalu, na huu ndio ukamilifu ma yakunu, unaokuwa min jamali sadri, kwenye uzuri wa kifua. Umefahamiana eh? Kuwa matiti yake ni madogo mtu. Wa hadha min ahsani khalqi nisai, na huu ni katika uzuri wa umbile la wanawake. Ndio ukiona wengine wanarejesha kwa madawa au sijui kwa moto yawe madogo, kwamba wenyewe wamejua kwamba madogo ndiyo mazuri. Umefahamiana eh? Wa hadha mulazimu lisinni shababi, na hali hii inalazimisha miaka ya ujana, na watu wa peponi watakuwa ni vijana.
Umri wao ni miaka 33. Nimefahamiana eh? Haya, sasa tunakwenda mlango mwingine, jamalul basharati, uzuri wa ngozi, wasafaiha, na usafi wake. Uzuri wa ngozi ya hurul aini na usafi wake, ile ngozi yake. Jamalul basharati, uzuri wa ngozi, wasafaiha, na usafi wake. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kaannahunna, kama kwamba wao wanawake wa peponi, mahurul aini, baidhun maknunun, ni yai lililohifadhiwa, ay masunun, lililohifadhiwa, haliingii vumbi. Umefahamiana eh? Kama kwamba hii ni tashbihi eh? Qala al-Hasan wa ibn Zaid, amesema Hasan al-Basri na Ibn Zaidi, shubihna bibaidhin naama, wameshabihishwa wanawake wa peponi na yai la mbuni. Tukinuha naamatu, hulihifadhi hilo mbuni, birishi, kwa mbawa, minarihi, kutokana na upepo, walghubari, na vumbi. Falaunuha abyadu, rangi yake inakuwa ni nyeupe, sufra, fi sufrati, pamoja na umanjano, weupe pamoja na nini. Wa hadha husnu alwani nisai, na huu ndio uzuri wa rangi za nani? Wanawake. Ule weupe wake kujia nini? Umanjano kidogo, si kwamba manjano kama ni manjano, lakini kutozidi sana. Tumefahamiana eh? Maana wale Waarabu ukiangalia kwa weupe wao mara nyingi pia hujipaka rangi rangi kidogo kuficha ule weupe umezidi, lakini weupe huu ni ule ulioingia kidogo umanjano, sio wekundu, weupe kidogo ulioingia kwenye umanjano, kwamba ule weupe haukukosa kiasi cha kuharibu. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema, wa Ibn Jubair, na Ibn Jubair wanafunzi wake huyo, Wasadiyu na Sadiyu katika wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an, shubihina bibatni albidhi, wameshabihishwa hawa bibatni albidhi, kwa tumbo lile la yai, yani ule mzunguko ule, bibatni albidhi, kwa tumbo la yai, kabla an yukshara, kabla halijatolewa magamba, kabla an yukshara, kabla halijatolewa maganda yake, magamba yake yale, watamasuhu alaidi, na likaguswa na nini? Mikono. Vile wanavyong'ara na kupendeza. Kwa hiyo uzuri wa ngozi yao na usafi inang'ara kiasi hicho. Tumefahamiana eh?